Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kwanza nianze kwa kusema kwamba naunga mkono hoja, lakini nina mambo machache ya kushauri. Jambo la kwanza, nitaka nimwombe Mheshimiwa Waziri, mwaka 2017 Septemba walitupatia fedha kwa ajili ya kufanya usanifu wa kilomita 149 barabara ya kutoka Tabora, Mambali, Bukene, Itobo kwenda Kahama. Lakini safari hii na mradi huu unaisha Disemba mwaka huu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye financial year inayokuja, kwa kuwa mtakuwa mmeshajua gharama, mtutengee budget kwa ajili ya ujenzi wa ile barabara. Lakini jambo la pili ambalo nitaka niombe, rehabilitation, mmetenga fedha kwa ajili ya Mambali Tabora, hamjatenga na mmetenga fedha tena Mambali Bukene, hamjatenga fedha Itobo Nzega kilomita 25. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri muiangalie hii kwa jicho la huruma sana. Ni muhimu sana, msipofanya rehabilitation ile barabara itakatika. Jambo jingine ambalo nitaka niseme Mheshimiwa Waziri, sekta ya ujenzi inachangia almost 10% ya pato la taifa la nchi yetu, na focus ya serikali ni kufungua miundombinu. Nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri, leta mabadiliko ya sheria ya TANROADS ili tu establish kitu kinaitwa preferential treatment kwa local contractors. Miradi mnayotenga fedha kwa ajili ya either tumekopa ama fedha zetu za ndani, angalau local contractors wapewe preference ili ile fedha iweze kubaki ndani ya uchumi wetu kwa kiwango kikubwa. Kwa sheria iliyoko sasa hivi inatoa preference only kama ni fedha za ndani, lakini hata fedha mnazokopa ni fedha za ndani. Jambo jingine ambalo nitaka niongee Mheshimiwa Waziri ni ukisoma hotuba ya waziri ukurasa wa 170, mimi naunga mkono ujenzi wa standard gauge. Lakini Mheshimiwa Waziri, nachosikitika ni mabadiliko ya mwelekeo. Ahadi yetu ya uchaguzi ilikuwa ni kujenga reli kutoka Dar es Salaam, na naomba ni nukuu kidogo tu, au kwa sababu ya muda niache, ni kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora, kwenda Mwanza, kutoka Tabora kwenda Kigoma, kutoka Uvinza kwenda Msongati, kutoka Kaliwa kwenda Mpanda Kalemie. Kwenye kitabu chako cha budget mwaka huu tunakupitishia 1.5 trillion. Unatenga 1.4 kwa ajili ya phase 1 na 2. Bilioni 100 unatenga kwa ajili ya kwenda Isaka. Kinachonishangaza, hii decision basis yake ni nini? Kwa taarifa ya uchumi ya mwaka 2015-16, mizigo kwenye bandari yetu ilikuwa ni tani milioni 5. Asilimia 34 ni Zambia, asilimia 34 ni DRC, asilimia 12 ni Rwanda, asilimia 6 ni Burundi. Our cash cow ni kusave Eastern and Western Congo na Burundi. Kwa nini mnataka kumfanya Mnyarwanda kuwa habu wa Afrika Mashariki? Leo Northern Route inajengwa kwenda Rwanda na sisi tunampelekea laini ya Isaka kwenda Kigali. Kitakachotokea ataunganisha kwenda Msongati, yeye ataihudumia Congo, ataihudumia Burundi. Na mkumbuke tuna East African Protocols ambazo zitamfanya yeye achague kutumia ruti anayotaka. Niwaombe kwa heshima, tujenge reli yetu kutoka Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, Tabora Kigoma, Uvinza Msongati, Kaliwa kwenda Kalemie. Baada ya hapo tujenge kipande cha Isaka kwenda Rwanda. Tutakuwa tuna edge over the others. La mwisho, tunajenga reli na reli bottom line yake ni mzigo. Nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri, tuanze preparation. Sisi bandari yetu kilocation na masoko tunayoyahudumia tuna compete na Durban na Beira. Nataka niwaombe, naombeni mkalitafakari hili Mheshimiwa Waziri. Tuanzisheni Sasa hivi kwa regulations zetu za TRA mafuta ya transit yanakaa kwa siku 30.